Assalamu alaikum, hi lovies, leo tunaenda kujifundisha jinsi ya kupika chapati za karoti tamu sana. Kama mnavyoziona laini na zinavutia sana. Yaani chapati mashallah ni mpango mzima. Please watch video hadi mwisho ili nawe uweze kufaidika. Kwa upande wa unga wetu wa ngano nimetumia unga ngano kilo 1 kasorobo. Yes, kilo 1 kasorobo nimetumia huo huo kwa kukandia pia. Grate carrot 2 mpaka 3, kiwango kile unachopenda, bora zisiwe nyingi sana. Yaani carrot zako hazifai kuzidi unga wako. Changanya vizuri kama ninavyochanganya mimi hapo, yani nakwambia ni tamu tamu sana. Weka sukari vijiko 2 vikubwa, weka chumvi kijiko cha chai, changanya vizuri. Hakikisha unachanganya kila kitu kabla uanze kukanda, maanake ukianza kukanda express bila kuchanganya, sehemu nyingine unga utashika chumvi nyingi ama sukari itakuwa imekaa mahali pamoja. Weka cowboy, mimi nimeweka cowboy na mafuta ya kawaida, unaweza kutumia tu mafuta ya kawaida, si lazima cowboy ama ile frymate. Weka vijiko 2 vya soup kama nilivyoweka mimi, changanya vizuri. Alafu kwa upande wa kukanda leo tutatumia maji ya moto ama maji ya uvuguvugu. Sawa, angalia video mpaka mwisho uone namna gani nimefunga kaki zangu ama ni namsuri si kaki sambusa kwani. Okay, uangalie ni namna gani nimefunga tabaki zangu ama nimetengeneza tabaki zangu. Na nimependa kala, yani kala na utamu si wa nchi hii, sijui ni wa nchi gani. Okay, endelea kukanda unga wako, make sure unamakinika kwa upande wa kukanda, yani ukikanda vizuri utafurahi. Na kuanzia mwanzo unga wako usiwe mgumu na usiwe mlaini sana. Kuna ile kuwa mlaini kupitiliza kuanzia mwanzo, hapana. Hata ukiona kama hivyo, unaongeza mafuta kidogo, alafu unaendelea kukanda. Ukiona kwenye dishi haupati nafasi, utoe tu kwenye dishi lako, eka chini ama eka kwenye working surface yako kama hivyo, alafu anza kufanya kama ninavyofanya mimi. Please love is mweza kunifollow Instagram, najiita Dida Shebs Kitchen, huko na share mapishi yani mara kwa mara, si kama huko YouTube. Pia TikTok najiita Dida Shebs Kitchen, please mwende mnifollow kule, na pia asanteni sana, tumesonga na tunazidi kusonga. So huku nitakuwa na post na kule pia nitakuwa na post zaidi. Sawa lovies, ha? Kwa hivyo fungua fungua unga wako, ufanye hivyo kwa kupaka maji. Paka maji, hayo yale maji yetu ya uvuguvugu. Kwa upande wa maji si kusema ni kiwango gani, maanake kama 2 cups hazikuisha. Lakini tumia tu kwa umakini, usiweke, yani usifanye unga wako utote. Na ukiona unga wako umekuwa kama huo wangu, endelea kukanda hata usichoke. Unga wako unafaa uwe kama hivi sasa. Mashallah umelainika vizuri. Kwa wakati kama huo utafunga donge lako ama ya ni donge. Funga donge lako kama hivyo, alafu hapo juu make sure umelipaka mafuta kidogo. Napaka mafuta kwa sababu wakati umeka ile karatasi ndio donge lako halitaweza kushika shika. Sawa, ni mimi tu, lakini pia usipoweka halitashika, maana donge tayari la mafuta. Ni mimi katika wasiwasi wangu. Li roll hivyo kama nilivyo roll mimi, alafu lifiniki kwa muda takriban dakika 30. Sawa, baada ya dakika 30 unga wako unafaa uwe kama hivyo, yani utakuwa umelegea zaidi. Ukiweka karatasi yani inasaidia unga wetu kulegea ama kulainika zaidi sana. Kama mnavyoona mashallah unga wenyewe umekubali huu. Yaani ukiuangalia tu unajua unga umekubali wenyewe. Sasa utaukandakanda tena kama hivyo kwa dakika kama 2, alafu utaanza kwa kukata. Sasa hapa kwa tabaki ziko aina nyingi sana. Unaweza kufanya tabaki unazopenda we mwenyewe. Alafu juzi niliweka video nyingine ya tabaki, unaweza kuangalia hiyo kama unataka kutengeneza tabaki zako kama hivyo, it's okay. Lakini sana sana mimi huwa napenda kufanya the simple way, ya? Yani zile rahisi, lakini unaweza kufanya za kuchambuka. Manake pia kuna moja nimefanya ama mbili tatu nimefanya za aina ya kuchambuka. Nzuri sana. Mashallah ukiangalia iko colorful sana, carrots zinavutia. Paka ya mafuta yako ama cowboy yako, alafu nyunyizia unga kidogo. Sasa unakata tabaki. Please subscribe na pia like hii video na uweze kushare na wengine ili wao pia waweze kufaidika. Pia mniambie mnataka video gani next niwaletee, hiyo itakuwa at least mnanisaidia. Juu mimi sijui nyinyi mnataka nini, mimi najua kitu gani naweza kufanya. But kama mnavyojua mimi sifanyi vitu vya ghali ghali ama sifanyi vitu vya mapesa mengi sana ama pesa nyingi. So hiyo ya kwanza unafunga tu kama ya kawaida. Alafu hizo zingine utaona. Kama una mbinu yoyote maybe unapenda kufanya tabaki zako, it's okay. Lakini hii ndio napenda zaidi, yani ni simple. Ha? Na hiyo nyingine pia unakunja tu, okay, mtaona. Kuzungumza kazi sana. Sasa hii nafanya kama hivi. Naifunga hivyo, yani ndio mchambuko wangu hivyo, alafu naichapa chapa kama mnavyoiona, alafu naanza kuroll. Sasa kwa hapo pia itatokea na mchambuko wake kama mnavyoona. So please tizama hii video hadi mwisho, tuendelee.
Tó bá fẹ́, ló máa get sick of my love bed. Body on cha cha cha. I thought I don't want you to pepper them. Tie tomato, Casingo beo, le pacho pepere pecho ma shemile she. I don't wanna hear you say, I don't wanna hear you.
Na ukifika mpaka hapa sasa tumemaliza kutengeneza tabaki zetu. So unaona huo unga ambao umezidi unaweza kutumbukiza tumbukiza sehemu zingine. Sasa hapa ni mawili, unaweza kufinika kama hivyo ulivyofinika, ama kama una nafasi zaidi kila tabaki uweke kwa karatasi yake. Finika, uache kama 1 hour, alafu anza kusukuma kwa ajili ya kuchoma. Ukitaka kama hivi una make sure umeanza kutengeneza mapema. So, yani samahanini sana kwa sababu ya light hapo, naona imekuwa nyingi kidogo alafu ikarudi sawa. Sasa hapa kwa kusukuma hapa, kuwa makini, yani usukume vizuri, weka nyunyizia unga juu, usukume kwa utaratibu, usisukume sana, chapati yako itakuwa papuri, na ukiacha nene sana haitaiva. So hapa kwa kusukuma inafaa uwe makini sana. Kama mnavyoona kila donge la kila tabaki hapo ama kila donge liko na shape yake. Kama hiyo ina shape yake mashallah nzuri, ukiangalia yani inavutia. Hiyo nyingine nyingine kama mnavyoziona hapo ziko tofauti tofauti. Nimefanya hivyo kwa ajili niwaoneshe ni namna gani unaweza kutengeneza madonge yako. Na unga umelainika sana. Bandika pani yako, make sure moto hauwi mkali sana na hauwi chini sana, maana ukiwa mkali sana haitakuwa sana, ukiwa mdogo sana chapati itakuwa ngumu. Ukiona imefanya kufura kama hivyo, geuza, wacha chini ianze kuiva kidogo, alafu nyunyizia mafuta kama ninavyofanya. Kama umeipenda please like hii video, na pia hebu wafanyie watoto bana, hata kama wewe hupendi chapati za carrot, wafanyie watoto, wafanyie na maharagwe na nyama kavu hapo kando. Kama hakuna nyama kavu, make sure unawafanyia maharagwe ya nazi, yani aliyokolea nazi ndio wataenjoy eh. Yani geuza geuza mpaka upate rangi unayopenda. Ukiwa na pan nzuri zaidi, kuna pan zingine inshallah nitanunua. Hiyo pan naona nikiitumia nitapata chapati vile ninavyopenda mimi mwenyewe, lakini mpaka sasa sijapata chapati zile ninazopenda kulingana na muonekano kama hivyo. Yani natamani hiyo shape iweze kutokea vizuri, lakini haionekani. Lakini ukiziangalia mashallah zimechambuka sana na ni laini sana. Please kama umeipenda hii video, like, subscribe na pia ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Bila kusahau kunifollow Instagram na TikTok. Alafu chapati zinaweza kukunjika kwa kila namna. Thank you so much lovies. Nawapenda sana kwa ajili ya Allah, tuko pamoja. Bye bye.